Kwa Simba wao sasa hivi lazima wapiganishwe kwa sababu wana kipindi kigumu, lakini kipindi kigumu ni kukosa tu naniliu mataji, lakini siamini kama kipindi kigumu kwenye kujenga timu yao.
Kiuchumi.
Timu yao bado ipo imara, tunaiona. Kwa maana gani? Waliondoka wengi, ukiangalia si katika kikosi cha kwanza, labda first 11 ni Shabalala pamoja na Ngoma, si ndio?
Ngoma.
Au wawili tu. Chamalon alituonyesha kabisa kwamba hana tena nafasi baada ya kuumia, alikuja Chamu kama Kalagwa pamoja na Abdurazaki alicover ile nafasi. Shomari Kapombe bado yupo kule. Kwa Flame bado ipo, na Kapombe bado yupo pale. Hapa ndani sikaondoka Ngoma, yupo Kagoma. Sio maana yake pale juu kuna Awa yupo. Mastrika wengi bado wote wapo wale. Winga na nini?
Mastrika watatu, mbona nyewe mnamwacha Valentino Mashaka?
Sina nili naeka Mashaka watatu bado wapo.
Watatu.
Winga Mpanzu bado yupo. Kibu Dennis bado yupo. Pressure nini hapo lipo? Waliondoka wote waliokuwa na nafasi klabu ya Simba. Maana yake kama walishindwa kutoa competition kwa hao walioanza, watakiwa wengine wapya. Kwa timu ni ile ile, isipokuwa sasa mapressure haya. Na msemaji naye akija aelezei katika misingi ya football, naye atakafuata hizi pressure kushindana na pressure. Waambie watu timu bado ipo. Huyu nani huyu Deborah Fernandez hana nafasi alikuwa.
Debra Fernandez.
Okejepha hana nafasi. Nani mwingine twende? Haya.
Aishi Manula.
Nauma.
Manula Simba alikuwa na nafasi.
Kelvin Kijiri.
Nouma.
Kevin Kijili hana nafasi.
Nouma.
Omari.
Omari Omari hana nafasi. Nani mwingine? Ule kazi ule hana nafasi. Nani mwingine twendeni?
Vante Nouma.
Noma.
Nouma.
Hakuna nafasi isipokuwa alikuwa na potential, unaona kabisa ni beki mzuri.
Ehe. Yeah.
Lakini hakutoa 90% katika mafanikio ya Simba aliyopata msimu ulioisha. Kwa maana yake bado ana option kwamba kaondoka Shabalala. Shona bana, Shabalala ambaye alikuwa muda wote pia wenyewe wanaweza kusema kwamba mtu bana inatosha.
Inatosha sasa hivi.
Kutosha kwa mchezaji sio mpaka sema a drop kiwango, hata muda anayekaa mafanikio aliyopata hawezi kupa energy nyingine kama alikuwa na mwanzo, yani hata kuwa na njaa tena kwa sababu kushafanikiwa sana kwenye ile club. Kwa bado ipo na option kwenye kikosi cha kwanza namba 3, kuna kiungo pale kwa Ngoma bado. Kwa wachezaji wengine sasa wazuri kuliko hao walikuwa wanapata nini kikosi cha kwanza. Ndio mpira kwa namna hiyo. Ukichanganyikiwa hapa, ukisikia hizi propaganda hapa, timu itarudi nyuma zaidi baada ya kusonga mbele. Simba Dele anasema Simba hawako mbali na mafanikio kwa sababu wao hawako mbali. Wangekuwa wanashika nafasi ya 4 waitikia changanyikiwe. Nafasi ya pili maana yake hauko mbali na ubingwa.
Fainali Afrika.
Finali Afrika hauko mbali wewe na mafanikio.
Sawa.
Hauko mbali. Kwa hiyo wachane na mapropaganda, watoe habari zilizokamilika, watu washibe, waondoe stress mashabiki zao. Tabuli ainza ya Kiislamu.
Haya.
Nashukuru.
Wanahitaji kama
Leo zipo. Leo
wangapi kuwa madhubuti
Simba hao ili wapambane na Yanga kwenye msimu ujao.
ili tujue sasa kwamba hawapo mbali au wapo mbali.
Sasa hapa very nice.
Ndio.
Au question. It's a good question.
Yeah, nice question.
Good question. Au nice question.
Yeah, vyovyote tu.
Good question. Yaani iko vipi? Sasa hapa ndo hapahitaji propaganda. Unajua wakati mwingine timu nao haitengenezwi na wachezaji ambao wakubahatisha.
Tujue hapo. Ndio.
Mfano, kama huyo Kante ushawahi kumuona?
Hapana, hakuna mtu ashaye kumuona.
Umeona eh? Kwa hapo tunabahatisha hapo. Tunasubiri Simba Day tuje tumuone. Sio maana yake? Lakini wakati Yanga inajenga timu yao, walimchukua Juma Shabani, walikuwa mjui?
Juma tunamjua, tulimuona.
Alikuwa anamjua. Yeah,
Bangala walikuwa mjui?
alikuwa anamjua.
Tunamjua.
Aucho
Aucho walikuwa mjui?
Aucho
alikuwa anajulikana,
Aucho tu kwa.
julikana.
Maele alikuwa anajulikana kama yuko Sivita, ila alikuwa hana jina kubwa.
Ambaye tulikuwa tumjui.
Yeah.
Maele. Makambo alivyomlisha mzee wa hivi.
Ah.
Makamu tulikuwa tunamjua.
Hiyo alikuwa
Umeona eh?
Sio alimrudisha.
alikuwa na magazeti kadhaa nyumba,
Asilimia kubwa walioleta Yanga jo walikuwa ni wachezaji ambao walikuwa wanatumika kwenye vilabu vyao na ni muhimu.
na hata sasa hivi akina Azizi hao.
Dirisha dogo walimchukua Shwaboy ambaye alikuwa tegemezi Azam FC na aliongeza kitu. Sasa tuache mambo ya kuchukua mtu ambaye tunabahatisha. Yaani mtu hujui kama Okanta hatujui, tunasubiri Simba Day tuje tumuone. Sasa hivi timu hii frame iliyobaki hapa ni kuleta nondo ambazo watu wanajua kwamba si kama hivyo, mfano unavyosikia Soa. Nondo ambayo unajua imecheza hapa na imeonyesha kitu. Hapo sema yes Simba hapa amepata kweli, una shaka usubiri siku ya Simba Day wala nini, una shaka.
gari imeshachanganya.
Lete nondo ambazo zinajulikana watu, usitoe ndio timu na hiyo. Timu haijengwi kwa mtu ambaye tukija hapa una mashaka mashaka naye.
Mo. Wiki hii Simba wanaanza kuachia bunduki zao.
Tweni hela.
Subiri.
Bunduki ni bana, bunduki mtu hajulikani.
Staili yao safari hii ya usajili ndio kama hivyo.
Yaani wiki hii tutajua tu taratibu.
Tweni hela.
Vyuma vikianza kutambulishwa ndio tutakapoanza kufahamu.
Ingia pale kwa nyingine, ingia hapo kwa Yanga naye.
Unaenda
Toa bibili kwa Pacome, yaani umia tu huku nalia chooni, lakini kajaza kusiba Pacome.